Timu au la. Lakini haya mambo anayasikia, lakini yeye katumia neno sidhani, maana lazima pia tuingie kwenye tafasiri kidogo. Si kwamba amekataa moja kwa moja, ama si kwamba akasema haamini, no, amesema sidhani, kwa hiyo hana uhakika, ila si kwamba haoni watu the way sometimes of course wana hawampi heshima yake. Japokuwa tunasema kwamba heshima inakuja yenyewe automatic, wewe fanya. Lakini sioni kama kuna kitu cha ziada ambacho of course tunakidai. Ukosoaji mwingi wa Samatta walio wengi ni ishu ya uwanjani. Hajitumi, hafanyi nini? Mbona club level anajituma? Imekuwaje? Nini na nini? Binadamu tuna hali ile ya kuchoka ama kumchoka mtu. Komenti mimi nilitoa kipindi ambacho Shomari Kapombe watu wameanza kutokumpa heshima yake.
Watu walimkinai Shomari.
Yani unamkinai tu. Yani inafikia tu pala mtu kwamba hakutaki bwana. Hiyo ni tabia ambayo of course binadamu sisi tumeumbiwa. Samatta anatumia neno sidhani, ila anaamini kuna makundi tofauti tofauti, ndio maana ameenda mpaka kwa Cristiano Ronaldo. Ni kweli wa Tanzania hatumpi heshima Mbwana Samatta?
Yeah. Kuna namna ambavyo Samatta anazungumzwa kama mchezaji wa kawaida.
Kuna hiyo
Yaani kwenye mijadala mingi ya soka inayomhusu Mbwana, Mbwana anazungumzwa kama mshikaji mmoja hivi ambaye yupo yupo tu, ni mchezaji fulani wa daraja la kati ambaye kwenye taifa letu wapo wengi.
Ana kadi sana. Kwamba mpaka leo bado yuko Mbagala Market.
Yani watu wanamuonaga, yani watu wanaonaga kama tuna kina Samatta kama 100 hivi kwenye hili taifa. Hasa ule ukawaida ambao watu wamekuwa wakimzungumza nao, hiyo ndio tafsiri ya kumkosea heshima. Hapajawahi kuwa na mchezaji ambaye amefika alipofika Mbwana ndani ya taifa hili.
Yaani una mchezaji ambaye ameenda Anfield, kapiga chuma, anaipigia Liverpool ya nani? Ya Jurgen Klopp.
Jurgen Klopp. Yani
Ameipiga chuma Wembley, uwanja ambao of course ni famous dunia nzima.
yeah.
Pep kasimamia Man City. Mjomba kapiga chuma pale.
Amefanikiwa kufunga goli, yes. Tena si mchezo mdogo, ilikuwa ni finali, maana ilikuwa ni finali Carabao.
UEFA Champions League mtu maana hiyo kesi ya Liverpool ni UEFA.
Bwana, yes, Liverpool UEFA, yes, lakini kwenye Europa Mbwana na hat-trick.
Ni UEFA.
Tena na hat-trick mbili za Europa akiwa na KRC Genk.
Hat-trick Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anafikia hapo kwa hao wote waliopita za Ulaya.
Yes, mtu anakuwa top scorer ligi za Ulaya, amekuwa top scorer yule Belgium, ligi ya Belgium amekuwa top scorer huyu mtu.
Of course, yeah.
Kwa hiyo huko haya mafanikio ambayo ameyapata. Tena hizi sio hatua, because hapa tunazungumza mafanikio. Kuna zile hatua kama aliwahi kucheza Premier League.
Yeah.
Hiyo ni hatua. Yes, hatua kubwa. Sasa tuanze kufocus na mafanikio. Mbwana ni mchezaji wa Kitanzania mwenye mataji mengi ya Afrika wakitai na Thomas Ulimwengu. I think wote wawili wana mataji almost matatu ya Afrika.
Afrika Tipi Mazembe unaizungumza.
Champions League na Confederations wakiwa na TP Mazembe. Ukiachana na hilo, Mbwana ni mchezaji pekee wa Tanzania na wa pili kutoka Afrika Mashariki kwa hiyo kushinda tuzo ya mchezaji bora kwa hadhi ya Afrika kwa wale wachezaji wanaocheza ndani.
Mcheza ndani.
Yeye baada ya kushinda tuzo hiyo ndio akaenda kuishinda Dennis Onyango mwaka uliofuata.
Onyango.
Kwa alianza kuishinda Mbwana mwaka the next year akaishinda Dennis Onyango Uganda.
16. Yeye kashinda 15.
Yes, ambao ni tuzo ambayo baadaye ikapotea Afrika, ikaja ikarudi tena, baada ya kurudi tena tukaishuhudia hapa recently imekuja kuishinda Fiston Kalala. Kwa hiyo haya mafanikio ambayo Mbwana amewahi kuyapata yalitakiwa kwanza yawe documented. Na kwenye hiyo documentary ya Mbwana anatakiwa kusimama kama the greatest of all time kwenye hili taifa. Sasa watu wamekuwa wakiselect vitu vya kumpondea Mbwana, na wanapoenda kuchagua pa kumbondea Mbwana ni sehemu ambayo anatumika sasa kama mbuzi wa kafara. Yaani leo ukisema Taifa Stars inafungwa kwa sababu ya Mbwana,
Mtu kashupaza kabisa mishipa kabisa ni ajitume.
mtu umekaza bwana, tunafungwa sisi sababu Mbwana Samatta hajitumi. Sisi Taifa Stars tunafungwa kwa sababu Samatta hachezi kama anavyochezaga akiwa club level. Come on.
Juzi tu hapa nakumbuka mechi za Nigeria, Tunisia.
Tuna
Oh, ameingia tu tumepigwa.
Yani watu ndo wana hiyo notion, yani kwamba timu yetu haifanyi vizuri kwa sababu Mbwana hajitumi. Which hii ni kuita, yani kukiitafsiri ni kumtumia Mbwana kama mbuzi wa kafara. Yawezekana watu hawataki kukubaliana na uhalisia kwamba timu yetu ya taifa si kubwa Ni timu ambayo leo 16 bora tuna parade. La 16 bora tunafanya parade, tunapita mitaani, watu wanahamasishana, tunaitana Ikulu, 16 bora.
Tutaitana Ikulu nini? 16 bora.
Leo wenzetu Algeria wanatoka robo finali, wanataka kupiga watu huko.
Algeria.
Ndio difference ya maisha sasa.
Kwamba si tumefeli, yani sio hapa.
Yes. Yeah, yani sasa labda niseme kwa fikra za Watanzania wengi tunawaza kama Algeria, tunaassume maisha yetu ni ya Algeria, lakini sisi level yetu ndio hii hii hapa hii, kwamba kuna siku tunafungwa, kuna siku tutamkamata mtu tutambonda, kuna siku kuna mtu tutamng'ang'ania sare.
Lakini sio level hiyo.
Hii ndio maisha yetu, ambapo sasa likija swala la ushindi fresh, likija swala la kipigo fresh, likija swala la sare fresh.
Lakini Wakanda kwenye hili kundi ambalo tunaizungumzia, watu wanashindwa kumpa heshima yake kama ulivyosema katika upande wa timu ya taifa.
Haya ndio maisha yetu.
Lakini mbona club level kuna watu wanapoteza muda wao kumfuatilia Samatta? Nikukumbushe maisha ya Aston Villa. Tumefanya hapa kampeni za kufollow mitandao ya kijamii ya Aston Villa. Zimefanyika kampeni za Jack Grealish kumfuata Dia mkisa na mnyima pasi. Kaondoka hapo, maisha sijui ya kwenda Uturuki, sijui wapi. Leo hii tunamzungumzia Ufaransa, Le Havre. Si ndivyo?
Ndio.
Kuna watu hapa wanakaa wanasubiri kuona Samatta anapata nafasi.
Ndio.
Club level sijaona ukosoaji exactly kwamba watu wanamkosoa. Hauoni kama ni kesi ambayo ipo upande wa national team ama huku watu hawaonekani ila nako wapo?
Hedo, yani na ndio maana nilitumia ule mfano kwamba kifikra Watanzania tunaiwaza Algeria, kifikra timu yetu ya taifa tunaiona South Africa, kifikra timu yetu ya taifa tunaiona Morocco, tunaiona Misri timu yetu ya taifa.
Kwa hiyo kesi sio club level.
Kesi ya club level. Yani kesi ya Mbwana, maana Mbwana AFCON zimeisha, Tanzania hachezi. Hata hamna anayemjadili.
Hamna anayemshambulia.
Yani mkikaa kijiweni sasa right now tunamzungumza Mbwana.
Heshima zote.
Nampa heshima yake.
Utasikia Samatta sasa anacheza, naenda kumwangalia.
Samatta sasa hivi bwana Ali mchezaji wetu yule. Sometimes unakuwa proud ukisema bwana akafunga, kuna ile sense of pride inakuja, bwana. Sijafunga mimi, hajafunga mjomba wangu, hajafunga mdogo wangu, hajafunga sijui kaka wangu, hajafunga baba wangu, lakini amefunga Mbwana Mtanzania mwenzangu.
Bwana.
Relation ambayo labda hata Mbwana hanijui, lakini ndio ile unafurahi. Bwana amefunga Mbwana Samatta goli huko nje. Kwa hiyo kuna hiyo respect. Lakini linapokuja swala la timu yetu ya taifa, kuna matarajio ambayo watu wengi sana wanayo juu ya hii timu, labda ukuaji wa mpira wa taifa letu, namna Simba na Yanga zilivyo boom kwa haraka, kuna kitu fulani ambacho kinawabadilisha fikra tunapozungumza mpira wa ndani. Yaani leo mtu anatamani aione Taifa Stars ina utwanga versus Misri, kama Yanga anavyoutwanga versus Ahly, kama Simba anavyoutwanga versus Wydad.
Misri.
Jambo ambalo haliwezekani kutokana na utofauti wa madaraja. Kwa hiyo sasa mtu akishindwa kupata kile anachokitamani, mtu akishindwa kufikia yale malengo ambayo alikuwa nayo, yani kwenye fikra kwamba mimi ninaamini huyu Morocco tuko tunamfunga huyu, anatafuta sasa kijiwe cha kufia. Huyu Morocco tumeshindwa kumfunga kwa sababu Samatta hajajituma. Imagine kwenye kundi la watu 11 na substitution wengine waliingia labda wanafika wachezaji 15 16, mbuzi wa kafara na kwa
Ni Samatta.
Moja.
bwana Samatta. Nigeria wametufunga kwa sababu Samatta.
Hatuangalii kiufundi sisi tumefeli wapi na kimbinu.
Ni Samatta tu at the end of the day.
Hiyo moja kwa moja Samatta.
Kwa sababu gani? Tulikuwa tuna expect kubonda versus Misri, tulikuwa tuna expect kubonda versus Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi naamini katika engo hiyo kwamba Watanzania wengi wana matarajio makubwa mno na timu yetu ya taifa, kiasi kwamba wasipopata kile walichokuwa wamekiweka kwenye fikra zao, tunatafuta mbuzi wa kafara. Mbuzi wa kafara imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Yaani sisi kuamini kwamba hatujafanikiwa kwa sababu ya fulani, ni mabingwa.
Ndio.
Leo ukigeuka hata club level, ukiangalia siku ambazo Yanga anaweza akadondosha alama hapa katikati, atatafuta mbuzi wa kafara kumdondoshea jumba.
Ndio.
Huyu ndo akatufanya tufungwe. Ukigeuka Simba hapa, Simba kwa nini kafungwa na Yanga? Walianza Manula, Inonga, wameuza mechi na Chama.
Na Chama.
Haya, wakaondoka watu. Wakaja wengine. Anasema huyu na huyu, Hamza anajivunjaga kwenye mechi.
Unajivunja kwenye mechi.
Kuna baadhi ya mechi Hamza hajacheza. Hapa Mangungu.
Mbaya.
Mangungu hapa ndo anayetufelisha. Yaani at the end of the day hatukubali ule uhalisia kwamba bwana fulani anatufunga kwa ubora, lakini lazima tu kwa sababu tushatengeneza hizo expectations kwamba sisi ni bora, tushatengeneza hiyo mentality kwamba sisi hatutaki kufungwa.
Uhalisia. Okay.
At the end of the day hiyo ndio inayotufanya watu wengi kudondokea katika kundi baya, ambayo sasa ile kundi baya linafika hatua sasa mpaka tunu yetu ya taifa sisi tunamuona mchezaji wa kawaida.
Tunamuona wa kawaida.
Yaani Samatta unavyo, yaani kuna mtu anamzungumza Samatta brain, yani kama ananizungumza mimi hivi nikiwa naongea nacheza mpira.
Okay. Unajua nakumbuka Pale katikati wenzetu Kenya. Achana na maisha yale ya mwanetu ile zamani Inter akiwa na Jose Mourinho yule.
Nani McDonald Mariga.
McDonald. Lakini maisha ya juzi tu ya Wanyama.
Ndio.
Huyu Victor Wanyama, huyu Spurs moja.
Wanyama.
Kenya kwa anajiona fahari, unajua kuwa na mtu kama yule.
Brother, waliheshimika sana.
Wale waliheshimika sana wale watu.
McDonald mpaka leo ni mmoja kati ya, I think ndo TD wa Kenya kama sikosei.
Of course yupo kwenye management of course.
McDonald Mariga, yes. Kama sio TD wa Kenya, yupo kwenye management ya shirikisho la soka la Kenya, yuko mumo katikati.
Shirikisho.
McDonald Mariga ashaachana na mpira muda mrefu. Victor Wanyama leo bado ana ile heshima, lakini Victor Wanyama, muulize biggest achievement ni ipi kwenye mpira?
Yeah.
Tambia kucheza Premier League. Yes, Victor aliwahi kufunga Barcelona.
Sema amefunga Rivers nini.
Yani mambo kama yani ni zile achievement, petty petty achievements. Lakini tuongelee uhalisia, Victor leo anakaa mezani in terms of vitu tangible vya mafanikio vya kuvishika.
Yeah, Samatta yuko mbali.
Brother Samatta na yani
Yaani Samatta kapiga Afrika, afu kaenda kapiga Europe.
Victor yani kama ni kiti kipo kimoja kwenye kikao na anahitajika kukaa GOAT wa East Africa kwenye mafanikio baina ya hawa wawili Victor na Mbwana, Wanyama anasimama, Samatta anakaa kwenye hicho kiti.
Kwa top scorer kwa ligi za Europe sio jambo dogo.
Sababu yani ligi za Europe mtu anakuwa top scorer, halafu na vitu vingine extra vinakuja kuongezeka humo ndani.
Nyingine.
Cheza top leagues barani Ulaya, maliza hapo Afrika humo ana makombe, yani mpaka mengine, yani mpaka kuna muda sometimes you lose count.
Okay. Ya kutosha.
Sijui ligi ya Congo, haya ligi kuu na lila ndani, sijui tunapozungumza hayo ya kimataifa.
Of course, yeah.
Na inawezekana Watanzania wakimpicture Samatta kama nilivyosema, tunamuona kama mshikaji fulani, mchezaji wa kawaida.
Kawaida.
Lakini huyu chuma kikifika Kongo vibaya mno.
Kina heshima kubwa sana. Na wale watu wanajivunia of course kuwa naye. Yupo Le Havre.
Ndio.
Ukizungumzia ligi tano ambazo zinafuatiliwa na tuweke engo ligi tano bora Europe.
Ndio, ndio. Europe.
Yaani una EPL, una La Liga, una Bundesliga, French Ligue 1 na Serie A Italy.
Ndio.
Maana yake umeitaja French Ligue 1 katika tano bora.
Ndio, ndio.
Yupo Le Havre nafasi ya 13.
Ndio. Ndio.
Mechi 17 ana alama 18.
Ndio.
Mpaka aliyepe chini yake ana alama 12 ambaye ni Metz. Yepo ni alama ngapi?
Sawa sawa.
Ni alama 6, si ndivyo? Le Havre katika mechi 17 ambazo wamecheza wakati huu tunamtaja Samatta ambaye kapata nafasi ya kucheza almost mechi 11.
Ndio. Ndio.
Yaani katika mechi 17 Mbwana Samatta kwenye French Ligue 1 amecheza mechi 11. Hajafunga, haja-assist.
Ndio. Ndio.
Lakini ukiangalia the way discipline ya Samatta, maana nakumbuka kati kapata call up ya national team kwa ajili ya michuano ya AFCON, kuna collaboration moja niliiona kupitia Tan Football account za TFF.
Ndio.
French Ligue 1 walishare pamoja na Le Havre wenyewe.
Ndio, ndio.
Walishare document ambayo inamuonesha Samatta akicheza French Ligue 1. Yaani unaona kabisa ameshoot, amefanyaje, golikipa kasave, imekuwa hivi. Attempt zote zile ambazo kazifanya, bila kusahau pia discipline to the way coordination yake ni na wachezaji wenzie.
Ndio.
Ile document ilipandishwa kunako mtandao wa kijamii. Maana hao wamethamini na wameona kwamba ni mtu fulani ambaye ana kitu cha ziada.
Yeah.
Tusipodili na namba za goli na assist. Katika mechi 11 kuna kale ka document ka almost kama dakika moja hivi na nusu.
Ndio.
Kama sheria hicho kitu kwamba Samatta anacho. Ana miaka 33 sasa hizi tunamzungumzia Samatta.
Ndio.
Huyu mtu kucheza ligi ya Ufaransa sio kwa bahati mbaya.
Sio kwa bahati mbaya.
Unafikiri kwa mtazamo wako wewe kuna haja sisi sote kutokana na mtazamo wa aina moja
Ndio. Ndio.
wa kuheshimu hiki anachokifanya Samatta, ama tuendelee kubaki na haya makundi? Kuna tutakao mheshimu na sisi wengine ambao tutamchukulia poa.
Nahisi elimu ya mpira inatakiwa isambazwe zaidi hapa Tanzania kwa sababu Watanzania wengi si hatuangalii mpira.
Si ndio mpira wenyewe huo? Mkiwa mnabishana, hajafanya chochote, ama huko ni kumkosea mtu heshima.
Yes, ndo nachosema. Sisi Tanzania tuko vizuri kwenye kuseti agendas kuliko kuangalia mpira na kuanalyze vizuri. Kwa mfano kesi ya Mbwana Samatta ambavyo hata yeye mwenyewe amesema hapo, huwa kuna usemi mmoja wa wazungu anasema it's either you die a hero or you stay enough long to be a villain. Yani unavyozidi kuwa on top kila siku na siku utakuwa adui, yani hata kama watu walikuwa wanakupenda ndio kwa kinachomtokea sasa hivi.
On top of
Na unajua nilikuwa juzi hapa nilikuwa naangalia highlights za mechi ya Morocco na Tanzania ilichezwa 2013. Kipindi hicho Samatta ni mdogo,
Samatta anampiga chuma mbili ya
chuma mbili pamoja
Wale alifunga
Morocco.
na Ulimwengu ya Thomas Ulimwengu.
2 na moja alifunga Thomas.
Ulimwengu
Kipindi hicho Morocco coach alikuwa Rachid Taoussi. Msimu uliopita alikuwa Azam, alafu striker la Morocco lilikuwa linatoka Arsenal, Marouane Chamakh.
Tause. Sasa.
Umeona? Kwa hiyo kina kikosi cha Tanzania kwa ukiona pia unaona kina Domayo, kina Grimoris, kina Yondan, kwa wakina
Morocco ilikuwa
Nizarfan.
Kazimoto.
Kwa hiyo unaangalia ule ubora, ingawa akikuwa chief kikubwa, lakini ule ubora wa wachezaji na walichokuwa wanajitoa, na sasa hivi unaona kama kuna downgrade kidogo. Sisi sasa hivi tuna wachezaji wengi wanacheza international, lakini ukiangalia ule ubora wao sio mkubwa kiasi hicho labda cha kutisha. Sasa kwa Samatta ukiangalia sasa hivi Tanzania tuna tatizo moja kubwa sana. Tanzania sasa hivi hatuna kiungo, amini mshambuliaji ambaye ni playmaker. Sio tu kiungo mshambuliaji, mchezaji ambaye ni playmaker. Timu ya taifa hamna.
Okay.
Watu watasema Faisal, lakini Faisal sio playmaker per se, yule ni free role player, yani mchezaji ambaye ana okota zone zote, ni sio mchezaji ambaye unategemea.